E dunia, nimekukosea nini? E wanadamu, mbona ni kama nilikuwa napigania utu wenu, haki yenu ya kuishi. Mbona mimi naona kila mmoja angeishi kwa haki, tungeishi kwa mafanikio, tungeishi kwa ustawi mzuri. Lakini kwa nini jaribio la kulinda utu wenu, haki ya kila mtu kuishi salama na kuamua hatima ya maisha yake, ndicho munaniandama kwacho? Leo hii naongea hapa, Google wamefuta klipu iliyokuwa inasema kuvaa barakoa kanisani ni kufuru. Utasemaje Mungu anaweza? Utasemaje Mungu yuko juu ya yote? Utasemaje yaliyoshindikana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana? Utamwabudu Mungu kwa sababu gani kama kila kitakachowatisha wanadamu, kitakachowapiga wanadamu wasioabudu, na we kitakupiga? Kutakuwa na sababu gani ya kuabudu? Mimi ambacho ninachokijua ni kwamba kulikuwa na sababu basi ya kufutilia mbali kabisa kuabudu, kwa sababu tupo watu ambao hatuabudu kwa sababu tunasubiri kuzikwa. Kuna watu tunaabudu ili mauti iepushiliwe mbali, iende mbali, mauti na magonjwa yake na viashiria vyake. Lakini leo hii kile kinachoitwa sayansi, kile kinachoitwa maarifa ndicho kinachoonekana kina haki ya kuamua watu wote waelekee wapi na wafanye nini, na hasa chenyewe ndio kiabudiwe, kwa sababu kuabudu ni kutii, ni kujitiisha chini ya mamlaka fulani inayoweza kukusaidia, iliyo juu ya mamlaka zingine zote ulizokuwa ukizitegemea. Leo hii inaonekana sayansi tena yenye hila, kwa sababu tangu ulimwengu kuumbwa haijawahi kuweko sayansi ya hila yenye haraka ya kibabe mfano wa hii. Sayansi ni kitu kinachovutia watu. Watu wanajiingiza wenyewe pasipo vitisho, wanajiingiza wenyewe pasipo lazima. Wakishapata madhara fulani, wanaona hebu ngoja tutumie ile njia ambayo watu wengine wanaitumia na kufanikiwa na kustawi. Lakini sasa tunaambiwa kitu kinachoitwa sayansi ambacho naona watu wakiwa kwenye ofisi fulani na maeneo fulani, muda wote wanakuwa wamejifunika mdomoni, wakitoka wanatoa ama wanaweka kidevuni, wanasema sayansi ndio inasema ni kujikinga, na hakuna mwingine sasa wa kusikilizwa isipokuwa kitu kinachoitwa sayansi. Sasa klipu za Mbarikiwa iliyosema Barakoa kanisani ni kufuru, ni kutoa taarifa ya kwamba sasa hakuna kingine kinachoweza kukusaidia. Lakini nasimama hata na hii mkiifuta na mkafuta na chaneli kwa ujumla, nasimama tena na tena na kusema yaliyoshindikana kwa mwanadamu kwa Mungu yanawezekana. Katika Warumi 2 mstari wa 9 Biblia inasema dhiki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu, Myahudi kwanza na Myunani pia, bali heshima na utukufu ni kwa kila mwanadamu atendaye haki, Myahudi kwanza na Myunani pia. Zaburi 91 inasema aketie mahali pa siri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Atasema, Bwana ndiye kimbilio yangu na ngome yangu, kwa mbawa zake Bwana atafichwa, atalindwa na tauni ipitayo gizani. Mstari wa 7 anasema, ijapo watu 1000 watakufa ubavuni pake, naam 10,000, hata hivyo haitamkaribia yeye. Mstari wa 8 inasema, ila kwa macho yake atayaona malipo ya wasio haki. Mstari wa 10 inasema, tauni haitakukaribia wewe. Bado nasimama kusema mapigo wanayoweza kupigwa wenye dhambi kwa sababu ya dhambi zao hayahusiani na mtu wa Mungu, na ndio maana tunaabudu ili kuepuka mapigo yanayoweza kutokana na dhambi za wenye dhambi. Adhabu ya wenye dhambi, furushi la wenye dhambi, hatutabeba wenye haki. Sitabeba mwenye haki, sitabeba. Kila mtu utabeba furushi lako, utabeba furushi lako. Mimi naabudu ili niepuke madhara, iwe magonjwa ya hila ya kutengenezwa au magonjwa yanayoruhusiwa na Mungu kwa namna yote. Naabudu ili niepuke hayo. Sasa narudia tena na tena, hiyo lazima, hiyo shuruti. Mimi kwenye chanjo sifiki. Kamanda pamoja nami Shujaa Gwajima amejaribu kusema masharti ya korona yote wanaweza wakayafuata isipokuwa chanjo. Gwajima anachosema, kama utafuata pita salama, kama utaokoa watu wakati wa chanjo, kwa sababu watu hawatachanjwa, Mungu nakakutangulia. Lakini mimi mchezo, mimi na nyumba yangu, fainali ni penye barakoa. Nasema Mungu nayemwabudu yuko juu ya yote, yuko juu ya vyote. Penye barakoa kanisani, Mungu wangu, hakuna wakati mwingine wote nitakaomwita na kumtaja kwamba njoo nisaidie. Unaweza kama kwenye eneo kama hili sitaonyesha kwamba hakuna Mungu mwingine wa kuabudiwa, hakuna Mungu mwingine aliye msaada isipokuwa wewe tu peke yako Baba. Mimi na watoto wangu waliona wema na uzuri wa Mungu na msaada wa Mungu ambao sayansi haikuweza kuwasaidia hivyo. Fainali ni penye barakoa. Shurutisho lolote, kitisho chochote, adhabu yoyote, kifungo chochote hakitaondoa kusudi hili. Nachotaka niongee, nachotaka niongee. Clip yangu, channel yangu ilifutwa. Jaribu kwenda TCRA, hakutoa msaada wote. Zaidi ya yote, hapo ndipo wanapoanza kusoma vifungu vya sheria vya kukutia hatiani wewe. Na asante Mungu, kabla hajafuta ile klipu, nilikwenda TCRA tukaongea na moja wasimamizi. Nikamwambia mimi huwa najuaga sheria inapotungwa inakuwa na makusudi fulani, wala haiwi kwa ajili ya kuzuia wanao watakao kuwa wakiokoa, kuponya, kuleta tija katika jamii. Mimi nafahamu sheria mtandao ilipokuwa inatengenezwa ilikuwa inazuia waleta fujo, wanaoharibu utu wa watu, wanaoharibu waliolenga pengine kuharibu watu, kuharibu utu wa watu, kuleta uharibifu katika jamii. Ililengwa hivi. Baadaye tukazungumza, kwa sababu nilikuwa nikiendelea na hatua za hapa na pale za kuandika barua, na niliandika kwenda kwa waziri wa mawasiliano ili kumpa ufafanuzi wa channel zingine hizi hazilipwi, ziko kwa ajili ya kuokoa watu. Google walisema hatuwezi tukakulipa mtu unayefanya kazi kinyume na makusudi ya mtandao. Makusudi ya mtandao ni kuchochea zinaa. Makusudi ya mtandao ni kuchochea hofu kwenye jamii, ili watu waparamie na vitu ambavyo havikutakiwa kuparamiwa. We mbona unautumia mtandao kuokoa watu tuliokusudia waangamie? Unaweza ukasema mbona wanaopinga ni wengi? Nategemea unapinga kwa roho gani? Na ndio maana umeona baadhi walikuwa wakipinga wakati Magufuli yupo na kumpongeza na kumsifu na kusimama naye, hayupo, wamegeuza mwelekeo. Kupinga sio maneno ya kupinga. Una roho gani? Una kusudi gani na una nia gani? Google na shetani na wazungu wanafahamu fika wa Afrika ni nani akikataa jambo anakataa toka moyoni, ni nani anakataa kwa sababu ni njaa, ni nani anakubali kwa sababu ni njaa, ni nani tukimbana sawasawa ataregeza msimamo wake, ni nani kubana kwa aina yoyote. Wanafahamu kuzimu kuna jua. Kama sivyo, hebu jiulize, kwa nini? Kwa nini klipu za Mbarikiwa? Kwa nini klipu za Mbarikiwa Mmoja alisema ukitumia Kiswahili huwa hawasikii hicho Kiswahili. Za Mbarikiwa ni za Kiswahili. Ya kwanza waliifuta ikiwa na video 700. Clip ya kwanza ambayo walilalamikia ni ile ambayo sema ni heri tufie mikononi mwa Mungu kuliko kufia mikononi mwa mnyama. Wakanilima email kwamba ukirudia kuimba vitu vya aina hii tutafuta akaunti yako. Na baadaye nikaimba wimbo Magufuli, umehatarisha maisha yako kwa ajili ya Watanzania na unaweza usiishi. Kitu ambacho hata Magufuli mwenyewe alikuwa anaongea mara kwa mara. Nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania. Na ni kweli Magufuli hatuko naye. Tofauti iliyopo ni nani yuko nyuma ya unachokizungumza. Kaunti yangu ya kwanza waliondoa TCRA, wakasema fuata masharti yao. Ninachosema kama wanataka twende sawa, waondoe kabisa mitandao kwenye nchi, kwa sababu tuko walinzi, tuko walinzi. Walinzi, unapoona uharibifu lazima upige kelele. Tuko walinzi, hatuwezi tukakubali mitandao kazi yake iwe kwa ajili ya kuleta hofu, iwe kwa ajili ya kuvuruga vichwa vya watu, picha za uchi, picha za ngono, picha chafu, maneno machafu, matusi, matusi. Hapana. Na ndio maana tunatumia redio. Redio ukienda basi napigwa nyimbo za uzinzi, watu wanazini kama mbwa, na bado tunazitumia redio kuokoa watu. Kwa hiyo wakitaka wafanye vizuri, wangeondoa hii mitandao, waondoe yote, lakini kama sivyo, kila kinachoweza kuokoa watu takitumia. Wenyewe hawana hasira. Tukisema mnatuibia, mnatuua, wanaendelea kusema wanatupa misaada, hawatuibii. Wanaendelea kuwa wavumilivu, wanaendelea kujifanya hawasikii tunachoongea. Alafu sisi wafute mara moja tu clip, wafute tu mara moja channel, umeacha, wataniua. Hawataki nitumie mtandao wao, waondoe mitandao yao, inaua watu wetu, inaua watu wa Mungu, inaua watu wa Mungu. Hawa waliobadilika leo wanakiri ukiri wa ajabu ajabu, hawakuwa na msimamo huu. Propaganda za mitandao zimepindua akili zao, na maandiko yanasema piga kelele, waambie watu wangu Israeli makosa yao na Yakobo dhambi zao. Isaya 58 mstari wa kwanza. Ni nani atakayesimama upande wa Mbarikiwa? What next? Nini kinafuata? Serikali, haki za binadamu, naitwa wanasheria, mawakili, kweli wote tunyamaze? Kweli mitandao kazi yake kila kuongea kinyume cha wanasiasa ni upotoshaji, ni vitu kuongea kinyume cha wanasayansi, kutamka neno Mungu anaweza ni upotoshaji. Mungu yuko juu ya yote. Yaliyoshindikana kwa wanadamu kwake inawezekana, imeshawezekana. Pengine ngoja niongee. Korona ilipokuwa inaanza, makongamano yalikatazwa. Mwaka jana Pasaka, mimi na nyumba yangu na watoto wangu tulifanya, narudia tena, tulifanya, na tulikuwa tunaonyesha live kwenye YouTube. Na asante Mungu, wakati ule mkuu wa wilaya ya Mbeya alitumwa, sikujua itumwa kuona ama kukataza, lakini alipofika, na kwa sababu ilikuwemo roho ya Mungu ndani yake, alipoona maombi tunayoomba, maombi yanayoombwa, alipaki gari pembeni, akasubiri zaidi ya nusu saa, akaona maombi yanaendelea, akaja kwenye eneo la kanisa, wakamuuliza umekuja kusali au kuna shida? Akasema nimekuja kusali, akidhani maombi yanaisha. Ndani ya dakika 10 watu wamevaa nguo, wamevaa mabuti, nguo za aina moja, wanapendeza, wamejisitiri, wamejimimina kwa Mungu. Akajikuta anaanza kushuti yale maombi kwamba sijawahi kuona maombi kama haya. Maombi kama haya hakuna kirusi kinaweza kikakaa hapa. Maombi kama haya hakuna pumu inaweza ikakaa hapa. Maombi kama haya hakuna kisukari kinaweza kikakaa hapa. Akashuti yale maombi akasema litakao nikuta na linikute, lakini anayeombwa hapa ni Mungu na hakuna ugonjwa unaweza kukaa hapa. Aliondoka, tulimaliza kongamano. Siku zilikwenda. Bwana, nikiri kitu ambacho wengine hampendagi kiwe wazi. Siku zilikwenda. Corona ni mpango wa watu fulani kuwapiga wabishi ili kuwatishia wasio na msimamo na mwelekeo unaoeleweka. Hicho kinachoitwa ugumu wa kupumua. Ugumu wa kupumua na mwili si kupata joto, nilikipitia kwa mara ya kwanza tangu kuzaliwa. Lakini sikwenda hospitali. Sikuenda hospitali. Ndio kipindi akina miti mingi wamefariki, walienda hospitali. Ndio kipindi akina Lwakatare walifariki, walienda hospitali. Nasema haya usikie, wengi walisikia Mbeya pale, walisikia. Kuna kipindi nilikuwa kimya karibu wiki moja hivi, siongei chochote, sikwenda hospitali. Jumapili nashindwa kupumua, nashindwa kupumua. Ngoja nikwambie, hiyo korona tunaijua, hiyo korona tunaijua, lakini nashughulika sana na wabishi ili kuwanyong'onyeza wasio na msimamo wa moja kwa moja. Jumapili nashindwa kupumua, watoto wangu wote walijua baba bila shaka anaondoka. Nilienda nilikaa madhabahuni kwa baba, nikasema imeandikwa, ikiwa nchi itapigwa na tauni, ikiwa nchi itapigwa na magonjwa, watu wako wakija kwenye nyumba hii utasikia toka juu. Nimekuja kwenye nyumba hii, nashindwa kuongea, nikakaa. Na uzuri naishi kanisani hapo hapo, kwa nikawa naingia nikizidiwa natoka, naingia nikizidiwa natoka, ninakaa chini ya sakafu. Watoto wangu sijawahi mimi Jumapili hata moja sijawahi kuugua nikashindwa kuhubiri. Kwanza hata kuwa mgonjwa tu hiyo Jumapili na ugonjwa ukawa na nguvu kwenye mwili, haijawahi tokea miaka 12, 13 iliyopita. Wakajua baba leo kwa mara ya kwanza hataongea. Nisimama nikaongea kwa dakika 5, nikasema Mungu akiona vema kuniacha hai, nitahakikisha kila ambalo sikulitimiza, sikulifanya, nitalifanya kwa nguvu kubwa kuliko ya mwanzo. Mtoto wangu kusikia tu sauti yangu walishangilia, na wakati huo mchana kutwa ibada nzima ni maombi, ni maombi, ni kuimba, ni maombi.
Ni kuimba. Baada ya siku moja mbili hivi nikajua kwenye mwili kumbe kulipungua maji tu, sababu na kunywa maji ilikuwa imekata. Nikaweka maji kwenye mwili. Baada ya hapo, siku hiyo hiyo, wakati huo nikatoka kwenye hiyo shida. Sikatai kula chakula kama dawa, sikatai kabla ya kumwa, hata baada ya kumwa. Sikatai sayansi hiyo. Hiyo sayansi aliianza Mungu mwenyewe. Alisema matunda yote mle isipokuwa tunda la katikati. Kwa kusema uliumwa, ulitumia matunda na wewe, ulitumia juisi na wewe, ulikunywa maji ya moto na wewe. Ndio nilikunywa na bado nakunywa, na ni moja ya tiba yenye uhakika. Lakini zaidi ya yote, aliyeanza safari Mungu aabudiwe. Korona tunaijua. Kila wenye haraka ya kuamini katika hicho kinachoitwa sayansi. Kwanza si ugonjwa unaoambukia kama inavyotajwa. Haya, wanasayansi, unaambukia hivi, unaambukia hivi mnavyosema. Lakini mimi ninachojua ni ugonjwa unaowekezwa nguvu kwa wabishi ili kuwanyong'onyeza wasio na msimamo kamili. Unaitwa wakili, serikali, TCRA. Najua TCRA ni serikali, lakini ni kakipande ka serikali. Hamwezi wa haki za binadamu, hamwezi mkahoji kwa nini kutamka Mungu iwe haramu kwenye mitandao. Acha kutamka Mungu iwe njaa njaa ili upate vipande 30 vya fedha. Kutamka Mungu ili watu kweli wageuke, wageuze njia zao. Kwa nini haramu? Kwa nini haramu? Lakini nachosema, Mungu ni Mungu. Mkataeni, mpuuzeni, muoneni haya. Kila mmoja iko siku tabeba furushi lako, tutakutana kwa hakimu wa mwisho. Kwa nini akaunti za Mbarikiwa zinafutwa? Kwa nini klipu za Mbarikiwa zinafutwa? Na Mwigugo ili waendane nami kidogo hapo nyuma, walinilima, walinisimamisha wiki ya kwanza, ukasema una upload vitu ambavyo vimetolewa, mnavikuta kwenye WhatsApp na upload wakati vimetolewa. Kwa hiyo usi upload chochote kwa wiki moja. Baada ya wiki moja, siku zikaenda mbele, nikaweka kaklipu kengine ambako kiujumla pale sikujua kama nako kametolewa kwenye mtandao. Nikaweka kale, wakanifungia kwa wiki mbili. Baadaye nikasema okay, kumbe nisitumie clip yoyote kwa sasa, ni wastaarabu. Mwaka jana nilikuwa siweki clip ya mtu yoyote, wakatoa tu kwa sababu ya wimbo Heri Tufie Mikononi mwa Mungu. Magufuli, umehatarisha maisha yako kwa msimamo ulioweka. Sasa kama nilikuwa mwongo, yuko wapi Magufuli? Yuko wapi Magufuli? Lakini awamu hii, awamu ya mwisho wakasema ukija kuweka tena ujumbe ambao tunakukataza, tuna format permanently, tunatoa akaunti yako yote mtandaoni. Sasa mimi nijua hapa wangefuta yote. Sasa asante Tanzanite, Walikuwa wamesha upload. Hongereni sana vijana wa Tanzanite. Walikuwa wamesha upload na watu wameangalia zaidi ya 60,000. Na watu wameona kilichomo ndani. Kwa wakaja tu kufuta kwenye chanzo kwa aliyeanzisha. Na kwa sababu pia nahisi ni ile ya kwamba mimi wakili wangu amebaki ni Mungu tu. Ni mtu ambaye sijasoma na sijuti. Na najua moja kitu ambacho ni pigo kubwa kwa wazungu ni kile kitendo cha kwamba huyu anatumia akili yake OG, original. Tumejaribu tumloge kwa njia ya shule na elimu za ulimwengu, yeye anaamini kwenye akili yake original. Tumejaribu tumlazimishe, lazima ukasome Biblia. Amesema Biblia ni maagizo yanatakiwa kutekelezwa wala sio kuyasomea. Wakati wahubiri wanapata utajiri kupitia waumini, yeye anafilisika, waumini wanapata utajiri kupitia yeye. Yeye amegundua mlango alipoingilia wazungu kuwafanya Waafrika wawe maskini, mlango wa kwanza ni elimu, siasa, dini. Kwa sababu elimu ukisoma sana, ukiwa mwanasiasa sana, ukiwa mtu wa dini, vyote hivyo ni mapacha. Kazi yake ni moja tu, kukufanya uwe mvivu kufanya kazi na utake kula kwa jasho la wengine kwa kusema mimi ni kiongozi. Wakati kiongozi ni kufanya kazi, kuzalisha na kuwaonyesha watu jinsi ya kuzalisha. Lakini sasa hivi kiongozi ni kukaa kupiga hesabu jinsi ya kuanzisha mchango, tozo na kuonea watu. Sasa mimi wazungu wanajua huyu shughuli, kwa sababu mimi watoto wanaosema hawafugiki ni daktari hajapata ajira, anamwambia nenda, kuna madaktari wanauza kande mitaani na baadaye anaanza kuwa na pesa nyingi kuliko madaktari. Mimi kwangu kufanya kazi lazima. Wako maaskari, polisi, wanajeshi kupiga debe kwenye mitumba kama mshahara haumtoshi ni lazima, na anapiga debe kwenye mitumba. Zile hela za rushwa ambazo zilikuwa anaona lazima iwe ni rushwa, anakuta anazikuta nyingi kuliko zile na zilizojaa baraka ya Mungu. Wasomi wenye digrii wanakwenda kubonda kokoto. Mimi ninachosema sisi tumekamatwa kirahisi na wazungu mpaka tunajisifia kwamba ni nchi maskini, kwa sababu walichokifanya kila mtu anataka kuwa bosi wa kutawala wanaozalisha. Kija viongozi wa dini ni kukaa tu kusoma soma vya kusoma na kwenda kupiga porojo. Basi anataka michango, anataka sadaka, hafanyi kazi ili awaonyeshe watu kufanya kazi na kuzalisha kwa mifano. Anasema nimeitwa mimi ni wa madhabahuni, na akilima vipande 30 vya fedha naelekea uelekeo wowote. Ukija mwanasiasa ni mdomo tu, mvivu na hawajibiki kwa mtu yoyote, ni kuweka mikono mfukoni tu na kuchukua posho. Anasema mwakilishi wa wananchi, jambo lolote lisilo na maslahi kwa mujibu wa kwenye siasa zake kisiasa, yani kwa lisilo na faida la mwananchi yoyote, hana muda nayo, anasema nenda mwenyewe. Si tuko kwa wanaosema mnaosikia wanawakilisha vizuri, wanawapokea kwa maandamano ya bodaboda. Mnaenda mpelekee jambo ambalo hapati faida kisiasa, hana muda nalo hata kusikiliza. Mwakilishi wa wananchi, wananchi kuwakilisha nini? Wakilishi wa kula hela za nchi kwa niaba ya serikali, kwa niaba ya wananchi, ndio wakilishi huo. Tumetiana uvivu, kila mmoja anatamani kuwa kiongozi, kwa sababu uongozi ni ulaji, uongozi ni ubabe. Kiongozi wa dini Wengi wanafilisika, yeye anatajirika. Wanasiasa ni wachache tu, bungeni wanakuwa kama 300 na ngapi, wanalipana posho za kueleweka huku chini, unaongezewa tozo za kila namna. Msomi naye ukimkuta anazunguka kwenye kakita anasema mimi ndo mtaalamu, mimi ndo nina taaluma, mimi ndo ni professional, mimi ndo ninayejua. Unajaribu sasa tuendeshe hivi, huduma iwe hivi, anakuambia nisikilize, mimi ndo mtaalamu, vinginevyo chomoa, weka chochote hapa ndo nikuhudumie. Zungu na kuzimu, moja kitu kinachosema Mbarikiwa wewe ni hatari, ni hatari. Mimi ukisali kanisani kwangu lazima uonyeshe kazi unayofanya ya kuzalisha. Ufuge kuku, ulime, ufanye biashara pamoja na kazi unayofanya. Lazima ufanye kazi, lazima. Ndio maana kwetu kuna kitu kinachoitwa imaka au ikama. Sisi kwetu ni ibada, kazi, maombi, ibada, kazi, maombi, maombi, ibada, kazi, maombi. Yaani huo ni wimbo ambao tunauimba na kuimba, ibada, maombi, kazi, kazi, ibada, maombi, ibada, maombi, kazi. Kila siku lazima ufanye kazi, kufa na kupona ya kuzalisha. Ufanye maombi na ufanye ibada. Mzungu anajua huyu anaweza akakomboa watu kweli kweli. Na niwaambie tu ninapomaliza kwamba kuna siku mimi nikibaki hai, hii nchi itatawaliwa na mwenye haki. Na njia ya kujiondoa hapa wanapotuchezea wazungu, mimi nakwambia kufanya kazi haitakuwa hiari. Utapangiwa, lazima ufanye kazi kwa lazima, hususan kuanzia asubuhi mpaka saa 10. Hakuna TV wala mtandao, utakuwa oni. Hakuna baa wala pool table, itakuwa oni. Na walioajiriwa watakuwa wanafanya kazi masaa manne manne, anafanya manne, anaingia mwingine, mshahara ule ule, wanagawana. Anaingia manne, anakwenda kufanya kazi. Kuna mwingine naye anaingia kazini kama ni askari anamsimamia. Itakuwa ni mwendo wa kusimamiana kufanya kazi, aidha ya kuajiriwa. Ukimaliza kuajiriwa umeenda ya kujiajiri. Ni mwanafunzi umesoma stadi za kazi masaa manne, umeshaenda kazini, umeshaenda kujaribu kufanya ulichokisoma na kuzalisha. Ni mwalimu unafundisha masaa manne, ulichofundisha kwa kuandika ubaoni unakwenda kukifanya kwa kawaida, ili wanafunzi wajifunze kwa kila ambacho unafundisha ubaoni na kile unachokifanya. Hapo tutakuja kujitoa mikononi mwa wazungu waliokusudi na kusudi la kutuangamiza. Swali tunalouliza, kufutwa kwa akaunti na klipu za Mbarikiwa. Serikali mko upande wa nani? Wa Mungu, wa wazungu ama wa watu wenu? Haki za binadamu mko upande wa nani? Wa Mungu, wa wazungu ama wa watu wenu? Mawakili mko upande wa nani? Wa Mungu, wa watu wenu ama wa wazungu? Najua siko peke yangu. Ninyi mkijua naangamia mimi peke yangu, nanyi mtabaki salama duniani. Nataka niwaambie siko peke yangu. Niko na Baba, niko na wakili wa kweli, niko na hakimu wa kweli. Kwangu kuishi ni Kristo, kufa faida. Najua hatua hizi Takavyokuwa naonekana naendelea tu. Kazi ishi hapa. Mwingine anasema mchungaji useme utakufa. Magufuli alikuwa anasema atakufa, kwani hajafa? Yesu alikuwa anasema kwa nini mnatafuta kuniua, kwani hawakumuua? Mimi niliye kwenye mpira ndo nayejua shughuli yake, ndo nayejua hatari yake, najua mazingira yake. Nafanya haya ili watoto wangu wasije wakafadhaika, kwa sababu wananipenda kuliko watoto wazazi wao. Wananipenda, nimewasaidia, wameweza kujitegemea, wanatumia gesi, wanatumia mashine za kufulia. Kwa sababu hivyo mimi kwangu ni lazima fanya kazi, usinifanyie mimi uletee pesa mimi. Lazima watoto washibe. Sadaka ya kwanza, watoto wako kwanza washibe, mume wako ale vizuri, mke wako ale vizuri, muvae vizuri, ndipo uniletee sadaka. Kama nyumbani kuna njaa, muvae vizuri, hampendezi, mnapika kwa shida, mnapikia mkaa, mnapikia kuni. Anzia kwanza kununua pressure cooker, rice cooker, gesi, mashine za kufua nguo. Kwa hiyo watoto wangu ambao hata hawakuwahi kujua kuna vitu vya aina hiyo, kwa sababu ya baba yao wameweza kuvaa, wanapendeza, wanakula vizuri, wana mashine za kufua nguo, wana rice cooker, wana pressure cooker, wana gesi na vitu kadha wa kadha. Hao ndio ninaoandaa kwamba wanangu, baba yenu kusudi langu lilikuwa kuokoa nchi nzima ya Tanzania na kulifanya taifa teule la Mungu. Na ndio maana hapa napoongea niko Chato, safari ya kwenda Bukoba, toka Bukoba naenda Nyakanazi, naenda Lunzewe, namalizia naenda Lunzewe na kwenda Nyakanazi, namalizia Kahama. Najaribu kutengeneza akina Petro wengine miamba ambao Mungu atajenga kanisa lake na milango ya kuzimu haitaliweza. Nikiishi nchi hii litakuwa taifa teule la Mungu. Kuwa mwenye haki itakuwa ni lazima, kufanya kazi itakuwa ni lazima, kutotegemea mzungu na mtu yoyote, kutokuomba msaada kwa yeyote itakuwa ndio lazima. Sasa watoto wangu, kijiunga kikosi kazi, ni marufuku kuomba msaada, ni marufuku kukopa, ila lazima tukuone unakopesha na kutoa misaada. Na wanangu wameweza katika moja ya kanisa ambalo huwezi kukuta mtu ambaye kamaanisha na yuko pale kanisani muda mrefu ana madeni mahali. Kama umemwona, nipigie picha, nitumie ujumbe. Na hiyo ndio kitu natamani ije kwa taifa la Tanzania. Hujasoma itakuwaje? Mimi sipiti kwenye mfumo na njia ya kisiasa, napita kwenye njia aliyopita Yusufu. Amei, nakwambia hiyo ndoto ya mchana, lakini nakwambia iko siku kama dunia na taifa la Tanzania havijaangamizwa na Mungu kwa hasira zake, basi ujua nasubiri siku moja litakuwa taifa la Mungu na lenye haki, na litatawaliwa na mtu wa Mungu na mwenye haki. Tusiponana katika maisha haya, tuonane bandarini kule. Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yuaja. Maranatha.